Na waziri wa kilimo Mithika Linturi ameahidi Wakenya kwamba bei ya unga na mchele itashuka katika kipindi cha siku 10 baada ya mahindi na mchele ambao uliagizwa kutoka mataifa ya nje kuwasili nchini.
Akihojiwa na kamati ya bunge ya kilimo, Linturi amekiri huenda Wakenya walipoteza mamilioni ya fedha kwenye mpango wa serikali wa kutoa ruzuku ya kupunguza bei ya unga mwaka jana, huku ikibainika wazi kuwa baadhi ya kampuni za kusaga unga huenda zilitumiwa kufuja mamilioni ya fedha za ruzuku ya unga katika serikali iliyopita.
Mwanahabari wetu Willy Lusige alifuatilia vikao hivyo vya bunge.
Wakenya wakiendelea kuisukuma serikali kupunguza gharama ya maisha hususan bidhaa za vyakula kama vile mahindi na mchele, huenda mambo yakabadilika kutokana na kauli ya waziri wa kilimo Mithika Linturi alipohojiwa na kamati ya bunge ya kilimo kufafanua mpango wa serikali wa kutoa ruzuku ya unga nchini mwaka jana.
Unga per package right now as we speak. When you hear say that they are talking of 170 per packet, we don't know. We go in the market, they are talking about 230 and so and so.
We have issued permits to bring in 1.4 million tons of maize. We have further issued permits to bring in 1.1 million tons of rice.
Linturi akisema bei ya unga wa sima na mchele itashuka katika kipindi cha siku 10 baada ya mahindi na mchele ulioagizwa kutoka mataifa ya nje kuwasili.
In another 10 days, we will have landed this country with enough rice, and more will be coming. And of course, I have also confirmations from other importers on the available quantities of maize from different parts of the world. So I ask your farmers, if there is anything that they are holding, to please release into the market, because the market prices will crash. And remember,
Linturi akitokwa na kijasho alipotakiwa kufafanua kwa nini baadhi ya kampuni za unga hususan kampuni kubwa kubwa zilipewa kandarasi aina mbili tofauti, baadhi zikiwa na kandarasi zilizobadilishwa baadhi ya vipengele ili kuzipa nafasi kampuni hizo kupata njia za kuwapora Wakenya mamilioni ya fedha kupitia ruzuku hiyo aliyoianzisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2022.
Contract that you have submitted to us today is not the contract signed by the millers, because they are different, like day and night.
Linturi akikiri kulikuwa na makosa na kulaumu serikali iliyopita ikiwemo Wizara ya Fedha kwa kuzitoa kandarasi hizo kwa njia za siri ambazo nyingine ni tofauti na nakala ambazo Wizara ya Kilimo ilikabidhiwa baada ya kampuni hizo kufaidi ruzuku hiyo. Baadhi ya watu kwenye wizara hiyo na Wizara ya Fedha kwenye serikali ya Uhuru wakielekezewa kidole cha lawama.
which goes to extent of even making or saying the miller shall not be accountable. So, Chair, I am in a very awkward situation.
Those are the issues we have with the contract, CS.
Kamati ya bunge ikimpa Linturi juma moja kupiga msasa kandarasi hizo na walohusika kutambuliwa na kuchukuliwa hatua.
And I think from the look of things, you need to do a better job in this matter, because I think this is fraud from where I sit.
Wakenya sasa watasubiri kuona ikiwa ahadi ya Linturi ya bei ya unga wa sima kushushwa itatimia katika kipindi cha majuma mawili. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, ni wakati wa mapumziko ila